Ya Ziwa, wakulima nchini wametakiwa kutumia elimu wanazozipata kupitia mafunzo mbalimbali yanayotolewa na wataalamu wa sekta hiyo ili kuendesha kilimo chenye tija kitakachowakwamua kimaisha. Zuhura Zuheri ana taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na afisa kilimo wa wilaya ya Iringa Daniel Mlai akimwakilisha mkurugenzi wa wilaya hiyo katika semina elekezi kwa maofisa ugani wa wilaya hizo zenye lengo la kuwajengea uwezo wa namna ya kuwasimamia wakulima ili kuongeza uzalishaji kupitia elimu hiyo.
Ni ukosefu wa masoko ya uhakika, kwa maana kwamba mkulima alikuwa anaingia shambani kulima akiwa hafahamu kwamba atamuuzia nani, lakini atauza kwa bei gani. Lakini kupitia warsha hii ya leo umeweza kuona kwamba kwa pamoja wakulima wameweza kushirikishwa, ikaweza kuonekana kwamba ili kupata bei nzuri ni vyema kuwa katika mfumo wa kilimo cha mkataba ambacho mkulima anaingia shambani akiwa tayari anafahamu mnunuzi wake ni nani, lakini pia vile vile sio tu kumfahamu mnunuzi, lakini akiwa anatambua ni bei gani atakwenda kuuzia mazao yake.
Kwa kweli wito wangu kwa wakulima ni kwamba sasa hivi tuachane na kile kilimo cha mazoea na sasa hivi tuendelee kwenye kilimo biashara. Na kilimo biashara kinaendana pia na kilimo cha mkataba, kwa sababu hiki kinakuwezesha mkulima kujua nizalishe nini, nizalishe kiasi gani na soko langu liko wapi.
Kwa upande wao maofisa ugani waliopata semina hiyo wamesema kwa sasa hali ya kilimo itabadilika kutokana na elimu watakayoitumia kwa wakulima ili waweze kutumia kilimo cha kibiashara, kwani kwa sasa kuna uhakika wa kuwa na soko la uhakika la mahindi.
Warsha hii ya leo kwa kweli, kwa upande wangu, hasa kwa maeneo tuliotoka na kile kijiji, ni wazalishaji wazuri sana wa kilimo cha mahindi, na nikizingatia tulikuwa na afisa ugani pamoja na mkulima mmoja, ninaamini kwa elimu tuliyoipata hivi leo, tukienda kushirikisha wale ambao tumewaacha kule, kwa kweli itasaidia kwa kiwango kikubwa, na ukizingatia hasa kwa kipindi kile cha mavuno huwa wanakuja hawa walanguzi kuja kununua mazao yao kwa bei ya chini.
Nao waratibu wa semina hiyo Bartholomeo Kunzugala na Atanas Kipeto wamesema kwa sasa wana lengo la kuwafikia wakulima wengi ili waweze kutumia kilimo cha mkataba.
Ruaha Milling Enterprises imedhamiria kujihusisha moja kwa moja na wakulima wadogo wadogo kwa kuwawezesha kupitia mikutano ya mafunzo na mashamba darasa. Swala hili litawasaidia wakulima kuwa na mbinu ama kanuni bora za kuandaa mashamba, uchambuzi wa thamani ya mazao yao, bajeti na utunzaji wa kumbukumbu muhimu. Hii itasaidia sana kuongeza kiwango na ubora wa mazao.
Sasa sababu kubwa ya kutufanya tuwe hapa baada ya kuona mahindi, kwa mfano mwaka jana tulikosa mahindi tukaagiza Zambia, wafanyabiashara kama wafanyabiashara. Kwa tukajua kumbe kuna sababu ya kuwapa elimu wakulima wetu waweze kulima kilimo cha tija ili sisi tuweze kupata mazao kwao.
Zuhura Zuheri, Azam News, Iringa.